Bismillahi rahmani rahim. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizul hakim. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa ka'annahum bunyanun marsus. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Falamma ja'ahum bilbayinati qalu hadha sihrun mubin. Waman azlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba wa huwa yud'a ila alislam wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Leo tunasoma sura ya 61 kwa mpangilio wa mashafu. Inaitwa Suratu Safi. Hii ni sura ya Madina. Kwa ufupi iko hivi: Suratu Safi hiya ihda suwari almadaniya. Suratu Safi ni mojawapo ya sura zilizoteremshwa Madina, allati tu'ni bil ahkami tashri'iyya, ambazo zinazungumzia hukumu za kisheria. Wa hadhihi suratu tatahaddathu an mawdu'i alqitali wa jihadi a'da'i llah. Sura hii inazungumzia maudhui ya vita na juhudi ambayo walipaswa kuifanya Waislamu ya kupambana na maadui wa Allah. Watadhiyati fi sabilillahi li'izazi dinihi, na imehimiza sana au imezungumzia sana sura hii kujitolea muhanga kwa waumini ili kuipa nguvu dini ya Allah. Lengo dini itawale, ingie kwenye maisha ya watu. Wa i'la'i kalimatihi, na mna maelekezo kwenye sura hii ya kuwataka waumini neno la Allah walinyanyue liwe juu, maneno mengineyo yanayopingana na Allah yawe chini. Wa ani tijarati rabihati, pia sura hii inazungumzia biashara yenye faida, allati, biashara ambayo biha saadatul mu'mini fi dunya wal akhirah, kwayo yanapatikana mafanikio ya muumini duniani na akhira. Walakinna almihwaru alladhi taduru alayhi suratu huwa alqital, lakini mada kuu ambayo imezungumzwa kwa upana kwenye sura hii ni masala ya vita. Walihadha sumiyat suratu Safi, na kwa sababu hiyo ndo maana hii sura ikaitwa Suratu Safi. Ibtadaat suratu lkarima, imeanza sura hii tukufu baada tasbihi llahi wa tahmidihi, baada ya kumsabihi Allah na kumuhimidia. Imeanza bitahdhiri lmuminina, kuwatahadharisha waumini, min ikhlafi lwadi. Waumini wametahadharishwa kwenye sura hii kuahidi jambo alafu wasitekeleze, kukhalifu miadi kwenye kubwa na dogo. Yani mtu anaweza akasema mimi sitoacha kufunga Jumatatu na Alhamisi, kaahidi, kafunga siku mbili tatu, alafu kapotezea. Au siku kanuilia kesho nitafunga, haipendezi, asubuhi kukicha, alafu akaghairi akasema sunna tu, akaacha. Ukiahidi ni vizuri ile ahadi uitekeleze sawasawa, ulimwahidi Allah mwenyewe au ulimwahidi binadamu mwenzio, kama Allah alivyosema, wa aufu biahdillahi idha ahadtum.
Enyi waumini, tekelezeni ahadi baina yenu na Allah pale mnapoahidi. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, na kwenye masala ya makubaliano yenu musitengue ahadi baada ya kuahidiana. Waqad ja'altumullaha alaykum kafila, wakati mmemfanya Allah ndo dhamana kwenye makubaliano yenu hayo. Kwa hiyo wameonywa waumini kwenye sura hii na kutahadharishwa juu ya ubaya wa kuahidi alafu ukakhalifu ahadi yako. Wa adamil wafai bimaltazamu bihi, wameonywa Waislamu kule kutokutekeleza yale waliojicommit, walioahidi wenyewe kwamba watatekeleza alafu wasiyatekeleza. Thumma, kesha baada ya hapo, tahadathat an qitali a'dai llahi bishajaati almu'mini wa basalatihi. Halafu sura hii ikazungumzia kuhusu vita wanavyopigana waumini dhidi ya maadui wa Allah kwa ushujaa kabisa na kwa kujitoa muhanga. Liannahu, kwa sababu mu'min anayeshiriki amali hii yuqatilu min ajli gharadin nabili, anapigana kwa sababu ya lengo tukufu analolitaka Allah ndo litekelezwe hapa, tunataka litende kazi. Asilolitaka Allah hapa tutalidhibiti, tutalizuia. Kwa hiyo lengo kuu ni dini ya Allah iingie kwenye maisha ya watu. Hiyo ni amali kubwa na muhimu sana yenye fadhila mbele ya Allah. Wa huwa raf'u manari alhaqi, lengo kuu la waumini kuingia vitani ni kunyanyua ile haki, msingi mzima wa haki, wa ilai kalimatillahi, na kufanya maagizo ya Allah yawe juu, kuyanyanyua juu maneno ya Allah. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabili, Allah anawapenda wanaopigania dini yake, saffan, wakiwa wameshikamana, wana umoja, kaannahum bunyanun marsus, walivyojitengeneza katika umoja wao utasema ni jengo, kila sehemu ya jengo inatia nguvu sehemu nyingine. Kwa hiyo na waumini, kila idara katika idara za majukumu yao ya kazi ni muhimu kwa ajili ya idara nyingine. Watanawalat suratu ba'da dhalika, na ikazungumzia sura hii baada ya hayo, mawqif alyahudi min da'wati Musa wa Isa alayhim assalam, Mayahudi walivyoipokea dawa ya Musa na Isa alayhim assalam, nafasi yao Mayahudi kwenye dawa, ulinganiaji wa Mtume Musa na wa Mtume Isa. Wama asabahuma min aladha fi sabilillah, yamezungumziwa kwa ufupi yale yaliyowasibu Musa na Isa katika majukumu yao ya kupigania dini ya Allah. Wadhalika tasliyatun lirasulillahi sallallahu alayhi wasallama, simulizi za mitume waliopita zilikuwa zinatumika kama ni kiliwazo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fima nalahu min kufari Makka, kwa yale ambayo na yeye yalikuwa yanamkuta kwa jamaa zake makafiri wa Maka. Kwa hiyo alipokuwa akisomewa yaliyowakuta wenziwe, kwake yeye ni kiliwazo kwamba hii shida sio kwamba imekukuta peke yako, na wenzio walikumbana na watu vichwa ngumu hivyo hivyo, lakini walipambana na walikuwa na subira. Kwa hiyo na wewe subiri. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tuudhunani waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum. Allah anamsimulia mtume wetu, kumbuka Musa naye pia alilalamika kwa aliyofanyiwa na watu wake. Alipowaambia Musa watu wake, watu wangu, mbona mnaniudhi wakati mnajua fika kwamba mimi ni mtume wa Allah, nimetumwa kwenu. Watahaddathat suratu an sunnati llahi fi nusrati dinihi. Alafu pia aya za sura hii zimesimulia utaratibu wa Allah, mwenendo wa Allah, dasturi yake endelevu ambayo dini yake akimtuma mtume kuisimamia, basi yeye mwenyewe Allah ndo mwenye dhamana ya kumuhakikishia ushindi huyo mtume wake. Kwa hiyo sunna ya Allah, yeye husimama na wale aliowateua, Wale wanaompenda akawapa nusra, wakaipigania dini yake. Wa anbiyaihi wa auliyaihi, Allah huilinda dini yake, huwalinda wajumbe wake na huwalinda mawalii wake hao wanaowafuata wajumbe, huwanusuru. Wadharabatil mathala, na sura hii pia imepiga mfano lilmushrikina, wamepigiwa mfano hawa washirikina, fi azmihim ala muharabati dinillahi, katika ile dhamira na kani yao ya kuipiga vita dini ya Allah. Wamepigiwa mfano wenye kuipiga vita dini, biman yuridu itfaa nurillahi, kama sawa sawa na mtu anayetaka kuizima nuru ya Allah, biitfai nuri shamsi bifamihi alhaqiri. Mfano wa wanaopambana na dini ni mfano wa watu ambao wanakaa hapa chini wakataka kuizima nuru ya jua kwa pumzi za midomo yao. Yani watoke wote taifa zima hapo uwanjani walipulize jua fuu lizimike kama kinavyozimika kibatari. Kwa hiyo wanajidanganya. Kupambana na dini si kazi ambayo iko kwenye uwezekano wa binadamu. Yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim, wanataka kuizima nuru ya Allah kwa midomo yao. Wallahu mutimmu nurihi, na Allah ni mwenye kuitimiza nuru yake. Walau kariha alkafirun, hata kama makafiri watachukia, nuru ya Allah itawaka tu. Wadaati suratu, na imelingania sura hii almu'minin, kuwalingania waumini. Sura imewaagiza waumini ila tijarati rabiha, wahamasike kufanya biashara yenye faida. Na biashara yenye faida sio inayofanywa kwa dola za Marekani wala shilingi ya Tanzania wala euro ya Ulaya. Biashara yenye faida maana yake ni amali njema, haswa haswa jihadi fi sabilillah. Wamehamasishwa waumini wakiwepo hapa duniani wafanye amali njema ambazo zinabaki na faida yake huwa inakuzwa kila siku. Waharadhatuhum ala aljihadi fi sabilillahi, aya za sura hii zimewahimiza na kuwahamasisha waumini washiriki jihadi kuipigania dini ya Allah, binafsi wanafisi, kwa nafsi zao na mali zao. Liyanalu saadata daimata alkabira, ili wapate saada ya kudumu iliyo kubwa, maa nusrati alajilati fi dunya, pamoja na nusra ya hapa mahala pa mpito duniani. Hapa hapa duniani Allah atawanusuru, na wakiondoka kwenye maisha haya ya dunia watakuwa ni katika watu waliofanikiwa. Wa khatabathum, na sura hii imewazungumzia, imewahutubia Waislamu waumini biuslubi targhibi wa tashwiq, kwa utaratibu wa kuwahamasisha na kuwapa shauku. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, hamtaki ni kujulisheni biashara itakayokuokoeni na adhabu inayouma. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Muaminini Allah na mtume wake na mpambane katika jihadi ya kuhakikisha dini ya Allah inakuwa juu. Pakihitajika mali mtumie hizo hizo mali zenu, na panapohitajika nguvu zenu na gharama za mwili yenu mtumie miili yenu na nguvu zenu. Kufanya hivyo ni bora kwenu kama mnajua kitu bora. Kitu bora ni hicho. Wa khutimati suratu, na imemaliziwa sura hii bidawati ahli limani, kwa kuwalingania waumini ila nusrati dini rahmani, wainusuru dini ya Rahmani. Waumini wameagizwa wainusuru dini ya Rahmani, kama faala alhawariyuna ashabu Isa, kama walivyofanya hawariyun, wale masahaba wa Isa, wanafunzi wake Nabii Isa, hina daahum ila nusrati dini llahi, pale Nabii Isa alipowalingania, alipowaagiza wainusuru dini ya Allah.
Fastajabu wa nasaru alhaqa warasula, wakakubali wakaitikia wito wa mtume wao, wakainusuru dini ya Allah na wakamnusuru mtume wao. Ya ayuha alladhina amanu kunu ansara Allahi, enyi waumini kuweni watetezi wa Allah. Allah ana jambo lake hapa duniani penu, mteteeni kwa kuhakikisha mnalitunza. Kama qala Isa ibn Maryam, kama alivyosema Isa mtoto wa Maryamu, lilhawariyin, kuwaambia wanafunzi wake. Isa naye aliwahamasisha vile vile wafuasi wake, akawaambia man ansari ila Allah, nani miongoni mwenu watakuwa wako tayari kuninusuru, yani kuinusuru dini ya Allah na kumnusuru yeye mtume ambaye ana uadui mkubwa. Qala alhawariyun, wanafunzi wake Isa wakasema nahnu ansarullah, sisi tutakuwa ni watetezi wa Allah. Wa hakadha, na kama hivi, yatanasaku albadau maa alkhatam, unawiana mwanzo wa sura ilivyoanzia huko mwanzo na mwisho wa sura hivi ilivyomalizia huko mwisho. Fi abda'i bayani wa ihkami, ina bayani ya hali ya juu na imepangika vizuri kwa hikma tangu mwanzo mpaka mwisho. Huo ni muhtasari wa Suratu Safi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, vinamsabihi Allah viumbe vyote vilivyoko mbinguni na viumbe vyote vilivyopo ardhini. Sabbaha, masdari ya neno sabbaha, at-tasbihu. At-tasbihu, at-tasbihu tamjidullahi, tasbihi maana yake ni kumtukuza na kumtakasa Allah. Wa tanzihuhu amma la yaliqu, na kumtakasa na yale yasiyofanana na yeye. Kama watu wakamuita kipofu, macho mengine hayaoni, mseme hapana, hiyo sifa hasifikani nayo. Wakasema Allah akiwa kwenye mamlaka yake ya huku hayajui, siyo kazi yake, na hiyo siyo dhana sahihi. Kwa hiyo lolote lile ambalo hafanani nalo Allah kusifiwa nalo, nyinyi waumini mnatakiwa mumuepushe nalo. Na kazi hiyo inafanywa na viumbe wake wote kwa lugha ya maneno na lugha ya vitendo. Viumbe vya mbinguni kuanzia mbingu zenyewe na viumbe vilivyomo mbinguni na ardhi yenyewe na viumbe vilivyomo ardhini, vyote kasa Allah subhanahu wa ta'ala. Min sifati naqsi, vinamuepusha Allah na sifa ya mapungufu. Hana aibu yoyote, hana kasoro yoyote. Kwa hiyo sabaha lillahi, vinamtakasa Allah. Ma fi samawati, viumbe vyote vilivyoko mbinguni, wa ma fil ardi, na vyovyote vilivyopo ardhini. Wa huwa al-azizul hakim, na Allah ni mwenye nguvu na ana hikma. Al-azizu maanahu al-ghalibu alladhi la yughlab, ni yule mwenye nguvu ambaye hashindwi, hazidiwi nguvu, siku zote hushinda na hashindwi. Alhakimu alladhi yad'u al-ashya'a fi mawadhi'iha, hakimu ni anayefanya mambo kwa hikma, kila jambo huliweka pale panapostahiki, vile inavyostahikiliwe ndivyo anavyolifanya. Hafanyi jambo Allah halafu akatokea anasema sasa ndo kafanya vipi hapa? Hapa ilikuwa aweke hivi, hapa amekosea. Hapana, Allah huliweka kila jambo mahala pake panapostahiki. Wayafalu ma taktadihi alhikma, Allah hufanya mambo ambayo yanapelekea kwa mwenye kuyaona, kuyasikia, kufahamu hapa pamefanywa jambo muwafaka kwa mujibu wa hikma.
Tafsiri ya aya ni kwamba sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, aya maana yake nazaha Allaha wa aqdasahu wa majadahu, vinamtakasa Allah, vinamsafisha na kumtukuza jamia ma fi samawati wal ardi, vitu vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, mimma malakin, kuanzia malaika, wa insanin, na binadamu, wa nabatin, na mimea, wa jamadin, na vitu visivyo na uhai. Mada zote zinamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah alivyosema katika aya nyingine, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura, hakuna chochote katika ulimwengu huu isipokuwa kinamsabihi na kumuhimidia Allah, lakini nyinyi binadamu hamfahamu viumbe vingine vinamsabihi vipi Allah, na Allah ni mpole msamehevu. Qala al-Imamu al-Fakhr, Imamu Fakhru Razi amesema katika kutafsiri aya hii, ai maana yake shahida lahu birrububiyyati walwahdaniyya, viumbe vyote alivyoviumba Allah, mbingu na vilivyomo mbinguni, ardhi na vilivyopo ardhini, na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, vinamshuhudia Allah kwamba yeye ndiye mlezi wao, ili viwepo, viishi, vifanye kazi zao, vinasimamiwa na Allah. Hiyo ndo sifa ya Allah ya rububia. Allah ndo mlezi. Sa mlezi husimamia haja za anayemlea, haja, mahitaji yake. Kwa hiyo ukiona jua linaenda, linaendeshwa, yuko anayelisimamia. Ukiona mbingu zimetulia, zimetulizwa, yuko anayesimamia hilo. Ukiona ardhi siku zote inazalisha tu, yuko anayesimamia zoezi hilo. Kwa hiyo ardhi ikipewa majukumu inatekeleza yale majukumu yake kwa usafi kabisa bila makosa, kwa sababu inashuhudia rububiyatillahi, ule ulezi wa Allah kwake. Inajua mimi nimeumbwa na muumba wangu kanipangia majukumu yangu ya kiutendaji, napaswa nikae sawasawa katika kutekeleza majukumu yangu. Kwa hiyo vya mbinguni na vya ardhini vinamsabihi Allah. Fakhru Razi amesema shahida lahu, kila kiumbe mbinguni na ardhini kinamshuhudia Allah birububiyati, kwamba yeye ndiyo Rabbu, Mola mlezi, walwahdaniya, na vinamshuhudia kwamba yeye ni mmoja peke yake, hana mshirika kwenye kufanya mambo yake, ni Mola mlezi aliye pekee, hana msaidizi, hana mwenza, hana anayefanana naye. Wa ghairihima, na viumbe vingine vinamshuhudia birububiyati walwahdaniya, kwamba Allah ni mlezi na yuko peke yake. Wa ghairihima min asifati, hizi ni sifa mbili za Allah, rububia na wahdaniya, lakini na sifa nyingine zisizokuwa hizo ambazo anasifiwa nazo Allah, viumbe vyote vinamsifia Allah kwa sifa hizo. Min asifati alhamida, katika sifa nzuri nzuri. Jamia ma fi samawati wal ardi, vinamsifia Allah kwa sifa zake nzuri nzuri viumbe vyote vilivyoko mbinguni na viumbe vyote vilivyopo ardhini. Wa huwa al-azizul hakim, na Allah ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Yani huwa al-ghalibu alladhi la yughlabu fi mulkihi, Allah ni mshindi ambaye hashindwi kwenye ufalme wake, kwenye mamlaka yake mbinguni na ardhini. Yeye ndiye muamuzi wa mwisho aliyekitenza nguvu kila kitu. Alhakimu fi sunaihi, Allah ni mwenye hikma katika anayoyafanya, kila analolifanya analifanya kwa hikma ya hali ya juu. Alladhi, Allah ndiye ambaye La yafalu illa ma taktadihi alhikma, hafanyi jambo ila hulifanya kwa namna ambayo hikma inataka iwe hivyo. Ndio ile kukiweka kila kitu mahala pake inavyostahili. Aya ya pili akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, lima taquluna ma la tafalun. Hii ndo lile himizo la mtu akiahidi jambo sawa sawa kwamba alimuahidi Allah mwenyewe au kamuahidi kiumbe mwenziwe, kuungwana ni kutekeleza alichoahidi. Wanasema Waswahili, ada ya mja kunena. Yaani binadamu kazoea sana kusema, mdomo ni wake anauachia tu, lakini yale unayoyasema uyaweke katika memory, uyazingatie. Muungwana ni kitendo. Katika wasemaji waungwana ni wale ambao yale wanayoyasema yanakuwa yako sawa na matendo yao. Anachokitamka mtu mdomoni mwake na moyoni kakiseti vivyo hivyo, na kwenye vitendo huonekana anatenda kama vile alivyosema. Huyu ndo muungwana. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, lima taquluna ma la tafalun, ndo nini kusema maneno msiyoyatekeleza? Ndo nini kuahidi halafu havionekani hivyo mnavyoviahidi kuvitendea kazi? Yani ya ayyuhalladhina sadaqu llaha wa rasulahu, enyi watu ambao mmemsadiki Allah na mtume wake. Lima taquluna bialsinatikum shay'a wala tafalunahu, ndo nini kujisemea maneno kwa ndimi zenu halafu hamuonekani kuyatendea kazi kwenye vitendo. Nta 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 nta, halafu halionekani hata moja alilosema nitafanya, nitakwenda, nitadumu na jambo hili, nakataa, sitofanya jambo hili, halafu anafanya kila siku. Sasa nyinyi mkoje binadamu? Kwa nini? Ndo vipi kusema jambo halafu mnasubiriwa utekelezaji wa mliloahidi, utekelezaji hauonekani? Ndo vipi hivi? Lima taquluna, kwa nini munasema maneno kwa ndimi zenu, ma la tafalun, ambayo practically hamuonekani kuyafanya. Ya ayyuhalladhina sadaqu llaha wa rasulahu, enyi ambao mmemsadiki Allah na mtume wake. Lima taquluna bialsinatikum shay'a, kwa nini mnasema maneno kwa ndimi zenu, wala tafalunahu, wala kivitendo hamyatekelezi. Wali ayi shay'in taquluna, na kwa sababu gani huwa mnasema nafalu, tutafanya, ma la tafalun, jambo ambalo halafu halionekani kuwa mmefanya. Kwa sababu gani mnasema tutafanya halafu hamfanyi? Minal khairi wal ma'rufi, katika mambo ya kheri na mema. Sitoacha kuswali halafu unaacha kuswali. Sitoacha kusaidia uwezo nikiwa nao, ukizidishiwa uwezo ndo unasahau kabisa kusaidia. Sitodharau swala za usiku, wewe ndo unalala mpaka kupitiliza hata faradhi ya asubuhi ikakushinda. Sasa kwa nini kusema maneno midomoni halafu kwenye utendaji mkawa hamuonekani katika haya haya mambo ya kheri na mambo mema? Wa huwa istifhamun ala jihati linkari, Allah kauliza swali, lakini lengo lake ni kukataza tabia hiyo, hataki. Msijisemee maneno, msiahidi ahadi halafu mkaona hamuonekani kwenye utekelezaji. Ndio maana yake. Istifhamun, hilo ni swali kauliza, ala jihati linkari wa tawbih, lengo lake makusudio yake ni kukataa, hataki tabia hiyo na anawabeza wenye hiyo tabia. Si tabia nzuri, si watu wenye kupendeza, wenye tabia ya kuahidi alafu wakafanya khiana, wakaenda kinyume na ahadi zao. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, hadha inkarun, hili ni katazo, ala man yaidu wa'dan, anakatazwa mtu ambaye huwa anaahidi ahadi fulani, Au yakulu qawlan, au anasema neno la yafi bihi, alafu halitekelezi. Ni katazo Allah anakataza, anakatazwa mja kuwa anaahidi ahadi alafu akapotezea, haitekelezi. Au anasema neno la kheri, wanafarijika na wanafurahi waliolisikia kuona linatekelezwa, lakini msemaji wa hilo neno la yafi bihi, halitekelezi, hakuna wafaa. Wa fi sahihaini, imekuja hadithi katika Bukhari na Muslim kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ayatul munafiqi thalathun, alama ya mtu asiye na imani vyema kwenye dini. Ukitaka kumjua mtu mnafiki, maana imani yake kwenye dini sio nzuri, alama za mtu kama huyu ni tatu. Ya kwanza kabisa, idha waada akhlafa, muumini wa kweli hafanyi kosa hili, lakini yule mwenye imani haba, imani dhaifu, ndo anayeonekana kufanya makosa haya. Idha waada akhlafa, mtu mnafiki siku zote akiahidi kwenda kinyume na ahadi yake, anakuwa si mtekelezaji. Mtu akishashiba imani anajua hili ni kosa na ni ila ambayo yeye mwenyewe inampunguzia hadhi, anaonekana si mtu wa kheri, si mwema mbele ya Mola wake. Na mumin hasa yule aliyefikia daraja ya ihsani kama tunavyosifiwa, huwa anajihisi yuko karibu na Mola wake saa zote, anaona aibu na shida kukutikanwa na vijikosa kama hivi vinavyoepukika kwa imani yake. Lakini asiye na imani hana tatizo hata kidogo kuahidi alafu asitekeleze. Ni sawa sawa na ile hadithi inasema, innal munafiqa, hakika ya mnafiq, idha adhnaba dhanban, anapofanya dhambi, yara dhambahu kadhubabatu tatiru fawqa anfi, dhambi yake huidharau, huidogosha, akaona jambo la kawaida tu, mfano wake kama nzi anayerukaruka hapa juu ya pua yake, sio katua, anarukaruka fauqa anfihi, akimfanya hivi labda ataondoka. Anafanya mijikosa mikubwa mikubwa, halafu hujichukulia akafanya jambo la kawaida tu, wala hana wasiwasi. Ni ishara ya kwamba imani yake kwenye dini upande wa Mola wake sio nzuri, hayuko imara. Walmu'min, lakini mu'min idha adhnaba dhanban, anapoteleza akatenda dhambi, yara dhambahu, huona lile dhambi lake, kaljibali taqau alaihi, kama mlima umemwangukia, kawekwa chini ukang'olewa mlima ukawekwa juu yake. Hana raha katika hii dunia akijisikia kakosea, na kwa sababu hukosa raha ndo utamuona hata uso unabadilika, anakuwa na huzuni, anakithirisha sana kuomba msamaha, hutaka toba kwa Mola wake. Kosa alilolifanya limemuuma, kwa hiyo huwa anatengeneza mazingira ya kutafuta kusamehewa na kulinda ule ukaribu wake baina yake na Mola wake. Mnafiki hakumbuki toba wala istighfari, anafanya makosa alafu akayadogosha akayaona ya kawaida. Lakini mtu mwenye imani mambo kama haya yanamnyima raha, akiteleza huwa anapata shida sana muumini. Kwa hiyo alama za mnafiki, na mnafiki ni mtu mumin, lakini imani yake kwenye dini sio nzuri, hajaamini vizuri. Sasa mnafiki idha waada akhlafa, siku zote akiahidi huenda kinyume na ahadi zake, anakhalifu miadi. Wa idha hadatha kadhaba, akiongea siku zote huwa hasemi kweli, husema uongo. Muumini anaogopa sana kusema uongo, lakini mnafiki inakuwa ni kama chai tu yeye, kila siku, asubuhi, mchana, jioni. Akizungumza kwenye mazungumzo yake utagundua anatia na uongo. Wa idha tumina khana, na muumini akiaminiwa pahala kapewa jukumu zito, anafanya khiana kwenye jukumu alilopewa. Hii ni hadithi iko katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Kwa hiyo anakataa na anachukia Allah tabia hiyo, Na ndio maana hapa akasema lima taquluna ma la tafalun, na wameitwa watu kwa lugha ya imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, lima taquluna ma la tafalun. Why? Kwa nini unajisemea tu mineno halafu hamuonekani kutekeleza yale mliyoyasema? Thumma akada al-inkara alaihim, halafu Allah kule kugomba kwake na kukataza kwake akakutilia mkazo, akaweka taukidi biqaulihi, kwa kauli yake iliyofuata, kabura maqtan. Almaqtu ni chuki, kuchukia jambo. Kabura maqtan ni chukizo kubwa, inda Allahi, mbele ya Allah. Lakini nyie mtachukulia kawaida, lakini mbele ya Allah ni chukizo kubwa, ni jambo linalochukiza sana. Antakulu ma la tafalun, nyinyi kujitengenezea tabia au mazoea ya kusema sema maneno, kuahidi ahidi ahadi, halafu mkaacha kutekeleza mlichoahidi. Allah anachukia sana. Kabura maqtan ni chukizo kubwa mno, inda Allahi, mbele ya Allah, antakulu, nyinyi kuwa na tabia ya kujisemea semea maneno, ma la tafalun, ambayo hamuyatekelezi. Maana yake azuma fi'lakum hadha bughdan inda rabbikum, kitendo chenu kama hichi kinakuwa chuki yake ni kubwa mbele ya Mola wenu. Azuma fi'lakum hadha, azuma fi'lukum hadha, kitendo hiki mkifanya inakuwa azuma bughdan inda rabbikum, chuki inakuwa kubwa, anachukia sana Mola wenu. Mkifanya makosa kama haya, nyinyi mnachukulia madogo, lakini Allah kwake anakuwa anakasirika sana. Antakulu, kuwa na tabia ya kujisemea semea, kuahidi ahidi, ma la tafalun, mambo alafu hamani kueleza. Mola wangu nimekoma, sifanyi tena. Ukiondoka hapo kufanya lile lile. Mola wangu nimesikia jambo hili, acha maishani mwangu, alafu mwisho wake ndo unakuwa pale pale, hulifanyi tena. Anakasirika na anachukia. Kama unavyoongea na binadamu wako ukajikomiti kwamba nitafanya, tutaonana, tutafanya, alafu ukakhalifu anavyokasirika, basi Allah ni zaidi. Ndanganya, nitafanya halafu ufanye, sitoacha halafu unaacha, unapotea mbali. Ni mambo yanayochukiza sana. Antakulu shay'an, anachukia sana Allah nyinyi kuwa mnasema jambo, thumma la tafalunahu, halafu hilo mlilosema mliloahidi hamulifanyi. Wa antadu la tufuna bihi, halafu hamtekelezi kile mlichoahidi. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, kana nasu minal mu'minin. Aya hizi zilishuka kwa sababu kana nasu minal mu'minin, walikuwepo watu katika waumini, yani si makafiri, waumini. Kabla an yufrada aljihad, kabla jihadi haija kuanzia sasa wameidhinishiwa wale waliokuwa wananyanyaswa kwa muda mrefu wapigane, kwa sababu wamedhulumiwa. Sasa wakati wao wa kulipiza. Au aya inasema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, imeshafaradhishwa vita kwenu, ijapokuwa ni jambo linalochukiza, lakini sasa hivi hili ni faradhi. Sasa kabla hayajaja maneno kama hayo ambayo yanaainisha hili suala sasa hivi ni faradhi, kabla haijafaradhishwa jihadi, watu walikuwa yakuluna, wanasema lawadadna anna Allah azza wa jalla dallana ala ahabil a'mali ilayhi fana'mala bihi, tunatamani Lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angetuelekeza amali anayoipenda sana akatuambia tuifanye. Walijiona wameshiba kiimani, wako vizuri, wanatamani wawajibishiwe jambo analolipenda sana Allah, awaagize wafanye, alafu wafanye. Ipenda zaidi imanun billahi la shaka fihi. Kwanza ni imani, kiumbe amwamini Mola wake, imani isiyo na shaka ndani yake. Halafu baada ya imani, chini imani kuna mambo ya uwajibikaji ndio yanakuja. Wajihadi ahli maasiyatihi, hawa waumini wasio kwenye imani yao, amali bora wanayoipenda Allah, wapambane na wale watu wanaomuasi. Yani Allah ana jambo lake hapa kwetu, tulitunze, tuenzi, tuliendeleze, kila likimea yeye ndo anafurahi. Lakini miongoni mwetu kuna watu hilo jambo linalotakiwa kutunzwa wanalichafua, wanalibomoa, wanataka litoweke. Hawa tupambane nao, kile cha Allah kibaki tukilinde, tuwadhibiti wale wanaokichafua au kukiharibu. Kwa hiyo baada ya kuamini kumwamini Allah, bora zaidi ni kupambana na wahalifu wanaotaka kumchafulia Allah lake analolipenda. Ndio jihadi. Jihadi ni upanda uwanja pana. Kwa hiyo walikuwa wanasema watu kabla ya kufaradhishwa jihadi, lawadadna, tunatamani anna Allah azza wa jalla, kwamba keze amali anayoipenda zaidi tuitekeleze, tuifanyie kazi. Fa akhbara Allahu nabiyahu, Allah akamjulisha mtume wake anna ahabba al-a'mali, kwamba amali anayoipenda zaidi Allah imanun billahi laka fihi, kwanza ni imani ya kumwamini Allah isiyo na shaka ndani yake. Kwa hiyo ni quality min mu'minin, waumini wa kiwango, imani yao kwa Mola wao isiwe na shaka yoyote. Halafu waumini hawa jihadi ahli maasiyati, wapambane na wale katika viumbe wanaomasi Mola wao kwa njia hiyo ya jihadi. Alladhina, watu ambao waumini wanatakiwa wapambane nao, alladhina khalafu al-iman, wale wanaokinzana wao hawakini wam yaqiru bihi, wala kuzihadithia nyoyo zao kuikubali imani. Watu wakikosa imani ndo wanaokuwa maadui wa imani yenyewe na wale. Kwa hiyo waumini nao wapambane nao. Falamma nazala aljihadu, ziliposhuka aya za kuwajibisha jihadi, kariha dhalika nasu minal mu'minin, maamrisho yale ya jihadi yaliwachukiza watu wengi katika waumini, wengi hawakupenda. Falamma kutiba alaihimul qitalu, walipofaradhishiwa vita waumini, qalu walisema rabbana lima katabta alaina alqitala, Mola wetu kwa nini ukatufaradhishia vita? Laula akharna ila ajalin qaribin, si ungetuachia kwanza ukaakhirisha agizo hili tukajivuta kidogo, ukatupa muda kidogo tukajijenga. Allah akamwambia mtume wake awaambie, kul mata'u dunya qalilun, waambie starehe yenu ya dunia mnayopenda isikutokeni, ni muda mchache tu. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, na akhira ndiyo bora zaidi kwa wanaokuwa na ucha Mungu. Wala tuzlamuna fatila, wala hamtodhulumiwa hata uzi wa kwende. Hichi mnachokiona kichungu ndio kinakuwekeni Firdausi, pepo ya daraja la kwanza. Si mnataka bora yenye matokeo bora? Ndio hii sasa, fanyeni.
Kwa hiyo walipofaradhishiwa kitu bora, kariha dhalika nasu minal mu'min, watu wengi zito jambo hili, amrahu, jambo la kupambana kwa ajili ya Allah. Na aya ikateremka, sisi ndio mlokuwa mnadai nyinyi. Alam tara ila alladhina qila lahum, Mtume unawaona wale watu ambao waliambiwa zamani, kufu aidiakum wa aqimu sala. Chonde chonde jamani, musijibu shambulizi, kweli mfanyiwa sivyo, mnanyanyaswa, lakini msijibu mashambulizi, msirejeshe mnayofanyiwa. Wa aqimu salata wa atu zakata, badala yake lindeni imani yenu kwa kusimamisha sala na kutoa zaka. Watu hawa mwanzo waliomba wao wenyewe, tunanyanyasika hivi mpaka lini? Tupe idhini Mtume tupigane. Wakaambiwa msijibu, vumilieni. Wakati muwafaka ulipofika, ndo wale wale waliokuja kuogopa na wakaleta complaints, wakasema lima katabta alaina alqitala, Mola wetu kwa nini ukatufaradhishia vita? Laula akhartana ila ajalin qaribin, si ungetuakhirishia ili jambo mpaka kwa muda kidogo tu hapo mbele tukajivuta kidogo. Maana wameona sasa hivi Maka walikuwa wanabughudhiwa kweli, lakini Madina sasa hivi na aya hizi zimeshuka Madina. Madina watu walikuwa wako stable, wanakaa vizuri, wanaona wako mahala salama, wanaishi kwa amani, hawabughudhiwi kwenye ibada zao. Wakaona hapa sasa sisi kufaradhishiwa vita yani si mahala pake. Hawajui huko watu wanavyojiimarisha na wanakumbuka walioyafanya, wanasema hawa tukawapige tuwapoteze mashujaa wao kabla hawajajiimarisha wakajipanga wakaja wakalipiza yaliyofanyika. Sasa hapa ndo kupigana kwao ilikuwa inastahiki hasa. Wameambiwa piganeni, ndo walipoonyesha ishara ya woga, malalamiko mengi, kwa nini ukatufaradhishia hili? Zikashuka hizi aya kuwahamasisha ili jambo ni muhimu, na yule Azizun Hakim, hili jambo sasa hapa ndo kaona kwa hikma yake ni mahala pake muwafaka, hapa ndo mnalazimika mpambane kwa kulinda lile ambalo Allah analipenda. Lakini iliposhuka aya hizi, shaka alaihim amrahu, waumini amri hii ya jihadi ilikuwa kwao ni ngumu. Fanazalatil aya, ikashuka aya. Wakila, na panasemwa vile vile, huwa hii kuambiwa kwa nini mnasema msiyoyafanya, an ya'mura al-insanu akhahu. Wanatafsiri wengine hivi, lima taquluna ma la tafalun, maana yake huwa an ya'mura al-insanu akhahu, hii ni binadamu kukaa mbele ya mwenzake au wenzake akawaamrisha bilmaarufi, jambo jema au mambo mema, wala yaatamiru bihi, lakini yeye mwenyewe hilo analoamrisha wenzake hatekelezi. Hodari wa kusema, anachonga sana, lakini hilo analowahimiza wenzake yeye si mfanyaji, kwamba anawaambia tuondokeni hapo nendeni kule, lakini muongozaji akiwaambia hapa tuondoke twende kule, na yeye anaenda. Akimwamrisha mtu jambo, yeye huwa keshaamrishika na hilo kwanza. Akimkataza mtu jambo, yeye keshakatazika na hilo kwanza. Hapa wana move forward together, wanaenda sawa. Sasa wengine wakatafsiri wakapita hivyo, kwa nini mnasema msiyoyafanya? Kuamrisha kheri wakati wewe ile kheri unayoamrisha wengine hufanyi, na ni kheri ambayo na wewe unapaswa ufanye vile vile. Au kukataza shari wakati unalolikataza wewe ndo mfanyaji unafanya, sasa unakatazaje? Kwa hiyo wengine wakapita tafsiri ya lima takuluna ma la tafalun, wakasema huwa an yamura al-insanu, hii maana yake ni binadamu kumwamrisha ndugu yake bilmaarufi, kumwamrisha jambo jema, wala yatamir bihi, lakini yeye mwenyewe hajaamrishika kwa jema hilo. Wayanhahu anil munkari, au binadamu huyu kumkataza mwenzake jambo ovu, wala yantahi anhu, lakini yeye hilo jambo hajaliacha, analo, analipenda na analiendeleza.
Ndio ikaja hiyo kauli, lima taquluna ma la tafalun. Ka kaulihi taala, hii ni sawa sawa na kauli yake Allah alivyosema, ataamuruna nnasa bilbirri watansauna anfusakum, nyie mnawaamrisha mema wenzenu, lakini mbona nyinyi hamuamrishiki, nafsi zenu mnazisahau kuziamrisha hayo mema. Kwenye aya 44 ya Suratul Baqara. Thumma akhbarahum taala, halafu Allah akawakhabarisha hawa waumini. Thumma, kesha, akhbarahum taala, amewakhabarisha Allah mtukufu bifadilati ljihadi fi sabilillahi, fadhila ya watu waumini kushiriki jihadi kuipigania dini ya Allah. Akasema inna Allaha, hakika ya Allah, yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan, anawapenda wale watu walioshikamana wako wamoja katika kuipigania dini yake Allah. Inna Allaha, hakika ya Allah, yuhibbu alladhina, anawapenda watu ambao yuqatiluna fi sabilihi saffan, wanapigania dini ya Allah wakiwa wameshikamana pamoja, wako safu, wanafanya kazi kama timu. Yuhibbu almujahidina, Allah anawapenda wapambanaji, alladhina, ambao yusafuna anfusahum, wanazipanga safu, wanashikamana kwenye safu wenyewe kwa wenyewe, inda alqitali, wakati wanapokuwa kwenye mapambano, safan, wanaungana vizuri kwa umoja wao wanapambana. Wayathbituna fi amakinihim, na wanathibiti kwenye nafasi zao, inda liqai ladui, wanapokabiliana na adui. Hakuna anayekimbia, hakuna anayeoga, wanapambana. Muda wake uliokwisha kufikia mtu anakufa, anayesalimika anafanikisha mpaka wanapata ushindi. Anawapenda Allah wanaoshikamana kwa umoja wao wakafanya kazi za dini. Kaannahum bunyanun marsus, mfano wao ule umoja wao mfano wake kaannahum bunyanun marsus, wameshikana, utafikiria jengo. Jengo ndo jengo kama unavyoona, ujengwa msingi, pakawekwa kuta, na kama humu mna nguzo, lakini hiyo nguzo ina maana na ile ina maana, zimewekwa kwa mahesabu. Hizi ndo zinabeba mzigo utakaokuja juu. Kwa hiyo juu yote inategemea support kwenye gravitational force, mzigo wa juu utabebwa na kuta hizo na nguzo, na ukuta huu na ukuta kwenye kona imeshikamana. Kama patavunjwa ukuta mmoja, ule uliobaki utaingia udhaifu. Kwa hiyo jengo pati zake zote zimewekwa kiufundi na kila sehemu ni muhimu. Uwepo wa sehemu fulani ni muhimu kwa ustawi wa sehemu nyingine. Na waumini nao kwenye mambo yao hushikamana hivyo hivyo, wakatengeneza wizara, idara, sehemu tofauti, na watu wakapewa majukumu tofauti, we shughulikia hili, we shughulikia hili, lakini wote wanafanya jambo kwa lengo moja. Kaannahum bunyanun marsus, kaannahum fi tarasihim, kwa mfano uliopigwa kule kushikamana kwao, kule kuungana kwao, kaannahum fi tarasihim wa thubutihim fil ma'raka, vile walivyojipanga na uthubutu wao kwenye uwanja wa vita, utafikiria binaun, ni kama jengo fulani, qad rasa ba'dahu bi ba'din, jengo sehemu zake huwa zinatia nguvu sehemu ya moja, huipa nguvu sehemu nyingine. Kuwepo kwa hiyo sehemu nyingine kunategemea sehemu fulani. Kwa hiyo kama lilivyo jengo, na waumini nao kwenye mambo yao ya kijamii huwa wanajenga kama hivyo. Kuna idara mbalimbali, wizara mbalimbali, vitengo mbalimbali na hivi, lakini vyote vinafanya kazi kwa lengo moja la maslahi mapana ya jamii husika. Wa alsaka wa ahkama, halafu zimegandishwa zikategemeana kiufundi na kitaalamu sehemu za jengo, hata sara shay'an wahida, mpaka inakuwa ni kitu kimoja. Watu huchukua matofali yanahesabiwa kwa hesabu, tupe matofali 7,000. Matofali 7,000 yale yakapachikwa pachikwa sehemu, yakajenga yakajenga, mpaka ukaambiwa hii nyumba ya fulani.
Huu msikiti, hichi kitu fulani, linakuwa jengo, lakini vitu vingi vimehusika kwenye hilo jengo mpaka kinakuwa ni kitu kimoja. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi katika tafsiri hii ya mfano aliopiga Allah. Wa maana al-aya, maana ya aya, annahu ta'ala, anamaanisha kwamba hakika yake yeye Allah mtukufu, yuhibbu, anampenda, man yuthbitu fil jihadi fi sabilillahi, yule mtu mwenye uthubutu anayethibiti kwenye jihadi ya kupigania dini ya Allah. Wayalzam makanahu, akabaki kwenye position yake, kathubuti albinai, kama yanavyothubutu majengo, sehemu zake zikiwekwa sehemu fulani zinafanya uimara wa jengo lenyewe. Kwa hiyo na waumini hugawiwa sehemu zao, wakapewa majukumu, kila mmoja anafanya vizuri kwenye jukumu lake, lakini inahesabika jeshi la Waislamu limefanya kitu fulani, Waislamu wamefanya kitu fulani. Wa hadha, na lugha hii, taalimu min Allahi taala, huu ni uelimishaji, ni aina ya kuelimisha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lilmu'minin, anawaelimisha waumini, kaifa yakunu inda qitali aduwihim, vipi kaifa yakununa inda qitali aduwihim, anawafahamisha waumini vipi wawe wanapokaa katika mapambano dhidi ya maadui wao. Wanafahamishwa wawe hivyo, wawe na umoja, wasiwe na mafundo, wasisalitiane, wasichongeane. Kila mmoja aseme mimi sitaki fulani ya uwawe, bora nifemie kuliko fulani. Sasa kila mmoja anapambana na adui, lakini anakuwa ni mlinzi wa mwenzake. Wanapendana na ndio maana wakawa wanapata ushindi. Walamma dhakara taala amra aljihadi, baada ya Allah kutaja jambo la jihadi, bayana, aya inayofuata amebainisha anna Musa wa Isa, kwamba Mtume Musa na Mtume Isa amara bitauhidi, amara bitauhidi. Mtume Isa na Mtume Musa wote walikuja kuwaamrisha watu wao wampwekeshe Mungu mmoja. Wote wamekuja kuamrisha tauhidi. Hakuna aliyeleta utatu mtakatifu wala aliyesema Mungu ana watoto wala nini. Musa na Isa wote wamekuja kuamrisha tauhidi, na tauhidi maana yake Mungu anayestahili kuabudiwa ni mmoja, hana mshirika. Wajahada fi sabilillahi, na wote hawa wawili walipambana jihadi kupigania dini ya Allah. Waudhia bisababi dhalika, na wote wawili walipatwa na maudhi, waliudhiwa kweli kweli kwa sababu ya kusimamia dini ya tauhidi ya kumpwekesha Allah mmoja. Kama ambavyo mtume wetu kapatwa na maudhi, kaja kulingania watu waseme la ilaha illa Allah. Musa kaja kusema hivyo hivyo na Isa kaja kusema hivyo hivyo. Faqala, Allah akasema, wa idh qala Musa liqaumihi, kumbusha Muhammadi watu wako kwenye kitabu hiki, Musa alipowaambia watu wake wana wa Israeli, ya qaum, enyi watu wangu, lima tuudhunani, kwa nini mnaniudhi? Kuonyesha hata na yeye ni mtume, katumwa kwa ndugu zake Banu Israeli, lakini pia ndugu zake wamemfanyia maudhi. Na tumepita kwenye Suratul Jumua, mtume wetu katumwa kwa ndugu zake Makureishi, ummiyun buitha fil ummiyin, lakini wamemuudhi ndugu zake kabla ya watu wa mbali, kwao nyumbani kafanyiwa maudhi. Kwa hiyo ndio maana husimuliwa hivi visa vya wenzake apate kuliwazika. Ndo ugumu wa jambo hili, halina urahisi kama unavyofikiria. Hata kama unafanya kazi ya Mungu aliyeumba, lakini hili jambo lina changamoto zake. Kwa hiyo aya inatufunza Nabii Musa naye alipambana, alitetea tauhidi, lakini pia aliudhiwa na watu wake. Wa idh qala Musa liqaumihi, kumbusha Musa alipowaambia watu wake, ya qaumi, enyi watu, lima tuudhunani, kwa nini munaniudhi? Kwa nini munaniudhi? Waqad taalamuna, Na kwa hakika munajua fika, anni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah aliyenituma kwenu, nakufikishieni kazi ya Allah Mola wangu na Mola wenu, alafu mnaniudhi pia. Yani maana yake, wadhkur ya Muhammadun, taja ewe Muhammad, kumbusha ewe Muhammad katika kitabu hiki cha Qur'ani, kumbusha ewe Muhammad katika kitabu hiki cha Qur'ani, liqaumika, uwakumbushe watu wako na wewe, qissata abdihi wa kalimihi Musa ibn Imran, watajie watu wako Muhammad kwenye Qur'ani kisa cha mtumwa wake Allah na ni mja wake aliyeongea naye Musa ibn Imran, hina qala liqaumihi bani Israil. Musa alisimama kahutubia, kasema na watu wake wana wa Israili, ya qaumi, enyi watu wangu, lima tafaluna ma yuudhini, kwa nini mnafanya mambo yanayoniudhi? Mimi nakufanyieni, nakupelekeni kwenye kheri, nyinyi mnanilipa maudhi. Lima tafaluna ma yuudhini, kwa nini mnatenda matendo yanayoniudhi? Kwa nini munaniudhi? Waqad taalamuna, ilhali munajua, anni rasulullahi ilaikum, kwamba mimi ni mjumbe wa Allah nimetumwa kwenu. Haya ninayokwambieni nimeagizwa, sio yangu mimi, na nitakayokuwa na kukatazeni nimeagizwa, sio yangu mimi, si kama nakuoneni choyo. Walhalu annakum taalamuna ilman qat'an, munaniudhi hali ya kuwa nyinyi mnajua ufahamu wa kutosheleza, bima shahadtumuhu min almu'jizati albahira, kwa yale mliyoyashuhudia katika miujiza ya wazi iliyotendeka kwa uwezo wa Allah Mola wenu. Munajua fika anni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah nimetumwa kwenu. Wataalamuna sidqi, na mnajua ukweli wangu, sijawadanganya. Taalamuna sidqi, mnajua ukweli wangu, fima ji'tukum bihi min arrisala, kwenye yale ya utume ambayo nimekufikishieni, mnajua. Wa fi hadha, na Allah kusema maneno haya kumnukuu mtume wake Musa, akampa habari hizi za ghaibu mtume wake Muhammad. Hadha tasliyatun lirasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya yanatosha kuwa ni kiliwazo, analiwazwa mtume wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fima asabahu min kuffari Makka, kwa yale ambayo naye yalikuwa yanamsibu kutoka kwa jamaa zake makafiri wa Makka. Muhammad katumwa kwa dunia nzima, lakini ujumbe kaanza kuufikisha kwao, na mapingamizi yote na maudhi kayapata hapo kwao. Na Musa naye katumwa kwa watu wake wana wa Israeli, na miujiza mingi kafanya, lakini na yeye kapata maudhi mengi kwa watu wake. Kwa hiyo mtume kusomewa visa kama hivi kwake yeye ilikuwa ni kuliwazwa, aendelee kubaki na subira, atekeleze majukumu yake ya msingi, ajue kazi hii hata kama anafanya kazi ya Mungu si rahisi kama hivyo, ina mambo yake, lazima na yeye avumilie. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, watu wa Musa pamoja na kunenezwa na mtume wao, walipokengeuka wakazidisha maudhi, hawakutaka kuheshimu heshima ya Allah wala ya mtume wake. Azagha Allahu qulubahum, Allah alizikengeusha nyoyo zao na wao. Maana ukikataa Allah huwa anakuacha kwenye hali yako ya kukataa, hakulazimishi. Ndio hiyo maana yake. Zaghu, wameachana na haki wakaipa mgongo. Fa azagha Allahu qulubahum, Allah na zile nyoyo zao akaziacha vile ambavyo zilivyosetiwa, akawaacha waende na mambo wanayoyapenda, hatumii nguvu kuwalazimisha, ingawaje uwezo huo anao. Angetaka Allah watu wote wangeamini na asingeasi hata mmoja, lakini hakutaka kutumia njia hiyo ya kuwafosi kwa lazima, kwa sababu ni watahiniwa. Falamma malu anil haqi, walipoipa haki mgongo, Wakaona haya tunayoambiwa sisi hatujayapenda, hatujaona faida yake. Allah hakuwalazimisha. Amala Allahu qulubahum anil huda, Allah alizigeuza zile nyoyo zao akaziacha zielekee huko walikotaka wenyewe. Si uongofu upo, wameupa mgongo. Allah kawaacha vile vile na uongofu uko migongoni mwao, wakaelekea kwenye dunia ambao ndo chaguo lao. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Na huu ndio utaratibu kwa hapa duniani. Allah hawaongozi watu ambao ni waasi. Fasiki alladhi kharaja an taati llahi, fasiki ni mtu ambaye anakataa kutii maagizo ya Allah, anahuni. Kwa hiyo walipokataa, Allah hakuwalazimisha, kawaacha kwenye hali yao ya kukataa, wakaishi wanavyotaka wenyewe. Wallahu la yuwafiqu lilkhairi walhuda, Allah hamuwafikishi kwenye kheri na uongofu. Man kana fasikan, mtu ambaye ni muhuni, mtu anayeasi maagizo. Fanya hivi, agizo likikufika wewe mwenyewe ujilazimishe ufanye itakiwavyo, ndio utakuwa umetii. Ukipuuza, hakuna nguvu itakayotumika kukulazimisha wewe ufanye. Usifanye hivi, wewe mwenyewe uiambie nafsi yako, hili jambo halitakiwi, nafsi yangu liache. Ujitahidi kujicontrol, hilo jambo halitakiwi, uachane nalo. Ukisema mie siwezi kuliacha, nalipenda, fanya, hakuna nguvu itatumika kukuzuia. Lakini Allah kwenye hilo chaguo lako hakuwafikishi kwa sababu tu umeshindwa na matamanio yako, hutokuwa na hoja ya kuja kusema ilikuwa si khiari yangu, moyo wangu tu ulikuwa sio mwepesi kukubali. Kitendo chako cha kwamba haki imekuja ukaikataa, amri umeamrishwa hukutekeleza, katazo umekatazwa wewe ukafanya, huna hoja ya kujitetea. Allah hakuwafikishi wewe ufanikiwe wakati umefanya sivyo, ijapokuwa akakuachia uende kule ulikopenda, lakini bado una kesi ya kujibu. Wallahu la yuwafiqu lilkhairi walhuda, Allah hamuwafikishi yoyote kwenye kheri na uongofu. Man, ambaye kwamba kana fasikan kharijan an taati llahi, amejifanya muhuni akaacha kutii maagizo ya Allah, Allah hamuwafikishi. Qala Razi, amesema Fakhru Razi, wa fi hadha, katika maneno haya, tanbihun ala aidhami idhai rusuli, ni tanabahisho la ukubwa wa kosa la kuwaudhi mitume wa Allah. Kaja mtume ukaambia sikutambui kama we mtume, kaamrisha aliyotumwa ukasema hili mimi sijaona umuhimu wake, ukaacha. Kakataza jambo ukasema ah, mbona watu wengi wanafanya, lina ubaya gani kwani hili mimi nitafanya, sikusikilizi. Sasa wewe ukawa wewe na yule mtume hamfanani, hamuendani, unamuudhi. Maudhi ni jambo kubwa, hasa kuwafanyia watu wanaolingania kwenye kheri. Hata innahu yuaddi ila alkufri, tabia kama hii inampelekea mwenye kuwa nayo kuenda kwenye ukafiri moja kwa moja, huhukumiwa huyu ni kafiri. Maana kukufuru ni kukataa tu. Hata kama jina lako zuri unaitwa Abdul Mannani, Abdul Razaki, Abdul Rahmani, Abdul Nani, jina zuri, umezaliwa Muislamu, lakini vitendo vyako vinakinzana na Uislamu unavyotaka, inapelekea kwamba wewe ni mtu uliyekufuru. Hata innahu yuaddi ila alkufri, tabia hii ya kupingapinga na kutokusikiliza maelekezo inampelekea mwenye kuwa nayo kwenye ukafiri. Waziaghil qulubi anil huda, na nyoyo hupotoka zikaachana na uongofu. Utakakokuwa unakwenda wewe kwenye matamanio yako, huko ni kwenye upotofu. Uongofu umehubiriwa ukaukataa. Thumma dhakara taala, halafu Allah akataja kisa cha Isa alayhi salam, kisa cha Mtume Isa alayhi salam. Kisa cha Mtume Isa alayhi salam tukiache kutokana na muda inshallah na majukumu mengine, leo hapo panatosha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunafika aya 5 hiyo, Nasoma tafsiri ya neno kwa neno ili kuweza kufahamu hapa tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sabaha lillahi, vinasabihi kwa ajili ya Allah, ma fi samawati wa ma fil ardi, vyote vya mbinguni na vyote vya ardhini. Wa huwa al-azizul hakim, naye Allah ni mwenye nguvu ya kufanya atakalo bila ya kukwazwa, ila hatumii nguvu zake ovyo, hufanya mambo kwa hikma. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, lima taquluna ma la tafalun, ndo nini kusema maneno ambayo hamuyatekelezi? Tumepewa tafsiri mbili hapa, zinakaribiana au zinafanana. Tafsiri ya kwanza ni kwamba watu hutamani, lau kama nitapata hili basi mimi nitafanya hivi kwa ajili ya Allah, kama wanaoweka nadhiri vile, lakini halafu lile jambo lake likawa anasahau. Maana ya pili, mtu mlinganiaji anaamrisha mema, lakini yeye si muhimu kwake yale mema kuyafanya, hafanyi, na anakataza maovu, lakini yeye haachi. Sasa ni tabia mbaya. Na aya ya tatu Allah akasema kuonyesha ubaya wa jambo hilo, kabura maqtan, ni jambo kubwa linalochukiza, indallahi, mbele ya Allah, antakulu ma la tafalun, nyinyi kuwa na tabia ya kusema ambayo hamuyatekelezi. Inna Allaha, hakika ya Allah, yuhibbu alladhina, anawapenda watu ambao yuqatiluna fi sabilihi, wanapambana katika dini yake, wanailinda, wanaienzi, wanaiendeleza dini yake, saffan, wakiwa wameshikamana, ni wamoja, wana lengo moja. Kaannahum bunyanun marsusun, walivyoshikana utafikiri ni jengo lililofanyiwa finishing vizuri, kila sehemu inaipa nguvu sehemu nyingine mpaka likawa ni jengo moja. Na waumini nao kwenye mambo yao wako hivyo, wanagawana idara, sekta na vitu mbalimbali, lakini wanakuwa wana lengo moja. Wa idh qala Musa liqaumihi, kumbusha Muhammad aliposema Musa kuwaambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, lima tuudhunani, kwa nini munaniudhi? Wa idh qala Musa liqaumihi, kumbukeni aliposema Musa kuwaambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, lima tuudhunani, kwa nini munaniudhi? Waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, na ilhali munajua fika kwamba mimi ni mjumbe wa Allah, nimetumwa kwenu. Kwa nini muniudhi na ninafanya kazi ya Allah? Falamma zaghu, walipopotoka, walipoikataa ile haki, azagha Allahu qulubahum, Allah aliziwacha zile nyoyo zao kwenye ule upotovu wao. Hakuwalazimisha kwa kutumia nguvu waamini, wala hakuwalazimisha kwa nguvu waache asiyoyapenda, kawaacha kama walivyo. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hawaongozi watu wahuni, watu waasi. Wewe utafanya upendavyo, useme Mungu ndo alivyonijalia, lakini na ukirudi kwake atakuadhibu, kwa sababu hilo sio alilokuamrisha wala sivyo alivyokukataza. Wewe ulipangua meza, ulibirua meza, ukabadilisha matokeo. Alichotaka we hukutaka, na alichokataa we ndo ukataka. Kwa hiyo Allah hakufanikishi baada ya kufanya ulivyotaka, halafu na huko akakulipe kheri, hakuna. Kakuachia ufanye shari, halafu wataenda kukuadhibu, kwa sababu hakutaka we ile shari ufanye, alishaleta muongozo wake, wewe hukukubali. Sasa kwa ulivyotaka wewe hakufanikishi ufanikiwe kwa utaratibu uliojipangia wewe. Ili ufanikiwe uache wa kwako ufate alivyotaka yeye. Wallahu a'lamu. Tunaishia aya 5. Allah ndiye anajua zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.